Nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Wacha Mungu ukatawale na ukatende maajabu. Kuna wale watu wako mbali na wako karibu. Baba, nawachilia uwezo, nawachilia nguvu za uwezo wako Baba, katika jina la Yesu. Wale wako manyumbani nawachilia nguvu ya Mungu. Bwana, ukaokoe watu wako, ukafungue watu wako Baba, wameteseka kwa miaka mingi. Kuna wale wako vitandani miaka mingi Baba, nawachilia uponyaji. Kuna wale wanaoteseka na magonjwa ya kuumwa na matumbo, nawachilia uponyaji katika jina la Yesu. Kuna wale wanalia hata wanafungwa na manyororo, nawachilia uponyaji wao. Nakemea kila magonjwa, kila aina zote za mapepo, maroho zote za mizimu, magonjwa yote ambayo Baba yako ndani yao, nawachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Kuna wale wamekosa pesa ya kupeleka watoto shule, wanateswa na madeni, nawachilia nguvu ya Mungu ya uponyaji wao, uponyaji wa mifuko yao, uponyaji wa biashara zao, uponyaji wa maisha yao, uponyaji wa nyumba zao, uponyaji wa mifugo zao. Baba, katika jina la Yesu, umesema maadui walipozunguka wewe ulikuwa ni Mungu peke yake. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu ninajua dhambi ndio imemaliza kanisa, na mpaka unaona inabaki tu watu, inabaki ile naambia watu ukaso na hakuna kitu. Haleluya! Ukaso na haina kitu. Maana watu walienda wakadanganywa kwamba wakati wa kukufa uzikwe vizuri, vigelegele, uwekewe bendera, ufanyiwe nini, uwekwe maji, si maji ya nini. Wao wamekufa, hata ukiwekewa maji ya utakaso utaenda kutakaswa. Haleluya! Unajua kuna mambo mengine watu walienda wakafungwa akili bila kujua. Wenda dungwa mama chini kwa takaswa. Wewe ulikufa kama juzi, unakuja kutakaswa wale unaona kutakaswa. Naona hiyo ndio iko na shida sasa hii. Na wakati Yesu alikuja, Yesu alikuja kwa sababu ya hizo vitu. Maana watu walitoka huko huko kwa mashinani kwa banye shafua na vikangia na vlamvawi kanse. Na saa hii ukiambia mtu ukweli mtasumbuana sana. Kwa sababu ukweli unauma. Siku moja mimi nilikuwa na sana sana wanauliza hata kwa mtandao. Wele mwami pressure zilitoka wapi ndani ya kanisa? Unakuta mzee wa kanisa toka na pressure. Bwana asifiwe sana. Pressure. Na watu walienda mpaka wakazoea mambo ya Mungu. Hawataki kutubu, wanakosana na Mungu lakini hawataki kutubu. Unajua kuna magonjwa haiwezi kutoka mpaka utubu. Kuna watu waliombewa zamani wakapona na wakarudi tena. Wakarudi kwa nini? Kwa waganga. Bwana asifiwe sana. Na waliporudi kwa waganga wakarudi kanisani. Unajua hawajaondoa zile madhabahu za mganga. Sasa unafikiri utakuja udanganye Mungu hapa na uko na mambo ya mganga atuombee upone? Huwezi. Huwezi. Maana maagano ulio nayo ni ya mganga. Na ndiposa unakuta watu wasipofundishwa neno la Mungu ni ngumu sana kuelewa. Maana wanaona tu kwa mganga na kwa Mungu basi. Nanipata sana. Na ndiposa ulikuwa unaona wazee wetu wanaenda kwa waganga, tena ni wazee wa kanisa. Mpaka unashindwa huyu mtu mwacha anakuambia ni mwacha mila ni mtumwa. Huyu mtu atafaulu? Hawezi. Hawezi kufaulu. Hata umpigie kengele hafaulu. Sasa mpaka umwelewe iko wapi na umweleze utoke hapa uingie hapa. Ndio hapa Mungu yuko. Bwana asifiwe sana. Unaona wale watu wanakaga nusu nusu, hawawezaji hapa. Maana anaenda Akiangalia pande hii, wale watu marafiki zake wanamwambia unaenda wapi? Usiende hapo kwa apostoli bwana. Wewe ni rafiki yetu. Hata ukiishiwa wewe ni mwanachama. Sasa kama wewe ni mwanachama ya huko utaweza hapo? Huwezi. Bwana asifiwe sana. Wengi nao wale wanang'ang'ana hapa, wanang'ang'ana asha marasimyogeko. Asha takanda garo koloni apostoli basi. Bora udede tu mara ukabonyeka. Mimi sina shida. Si baraka ni za Mungu. Lakini usipoenda ukatunza hizo baraka, hizo baraka zinapatikana na utakatifu. Hiyo ndio shida sasa. Madhabahu ya hapa ni mtakatifu. Sasa ukipewa hata kama ni kazi na uende uingie huko kichakani, unafikiri hizo baraka zitakaa? Halo? Na ndiposa unakuta watu wengi wako na shida. Kwa sababu hapa kama umepata baraka za hapa, mpaka nikufundishe hizi baraka zinachungwa hivi. Ukanyage hapa, ukanyage hapa, ndio ubaki na baraka za Mungu. Za Mungu. Watu, nisisahau. Nimesalimiwa na dada moja na kaka hapa juu. Ushamfana nini? Yule Bwana asifiwe sana. Na alikomboa boma yao. Kwa anakujaga ni babu akakomboa boma yao pili. Hiyo ujumbe nimeshawahi kufundisha siku moja. Lakini nataka uelewe vizuri na uelewe vile Mungu anataka kusema, anataka kusema nini. Nani anasoma? Huyu soma. Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 14.
Kuanzia 1. Mambo ya Nyakati wa Pili 14 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Abiya akalala na baba zake, wakamzika mjini mwa Daudi, akatawala Asa mwanawe mahali pake. Katika siku zake nchi ikastarehe miaka 10. Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake. Maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera.
Hapo Bwana asifiwe sana. Katika boma nyingi hakuwezi kupatikana amani kama zile madhabahu za zamani bado zinasimama. Haleluya. Na ndiposa unakuta familia ambayo iko na shida saa hii, kuna madhabahu inayozungumza katika boma zao. Watu wengi wanauliza kwa nini saa yote madhabahu bana? Madhabahu iliisha msalabani. Mimi sikatai. Haleluya. Lakini neno linasema walistarehe, lakini Asa alipochukua aliziondoa madhabahu. Kuna madhabahu ambazo zilikuwa zinaishi katika ile ukoo. Mahali ambapo kuna madhabahu, wale watu hata wawe wamesoma hakuna kazi. Haleluya. Hata kama wakipata kazi, wakienda hata waende Amerika, waende wakae huko miaka 30, wadahuya na Maliboro. Bwana asifiwe sana. Na wakishuka pale Gikomba, wanakimbiliaga pale Gikomba, kuna viatu hata shilingi 7. Lecha vimeria tu yani ya kufika naye nyumbani. Atakuwa akikwambia hadi hapo na pimie vaa viatu. Lakini hakuna kitu. Haleluya. Kwa sababu yale madhabahu kama unaposoma yale madhabahu inakumonta. Inasema watu wetu hawajawahi kupanda ndege. Hata ukipanda ndege haina shida madhabahu, lakini mwisho wa ile kitu, zile baraka ambazo utazipata, utakuta huyu mtu hakuna baraka.
Haleluya. Na ukiwa na madhabahu kuna shida. Utafanya kazi kama ni Nairobi, mtu ananunua shamba Nairobi anajenga. Wakati barabara zinakuja kupanuliwa, survey inakuja kupitia kwako. Na ukicheza hutalipwa. Maana utaambiwa hapa kulikuwa ni kwa power. Sasa ama utaambiwa hapa kulikuwa ni mtaro wa maji. Uone basi. Haleluya. Madhabahu si ati mpaka ukue wazimu, lakini madhabahu itakuingizaga hasara. Hakuna siku utapata kitu ya kweli. Na ndipo tunakuta watu wengi ambao wamepata, walisoma vizuri, wamepata kazi kubwa kubwa, walikuwa na mameneja wakubwa wakubwa, lakini wafuate nyuma uangalie maisha yao. Ukifika hapo uangalie watoto wao, hakuna kitu. Mpaka uje ukavunjiwe madhabahu. Sababu nasema nini? Hebu hicho kifungu.
Basi Asa akafanya mema yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake, maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera.
Unasikia sasa? Alifanya mema ya Bwana. Haleluya. Sasa mpaka tukubali kufanya mema ya Bwana, mambo mazuri ya Mungu, hapo ndio Mungu atatubariki. Mambo ya Mungu mema, magonjwa atatuondolea. Kama tumeokoka, lazima tukubaliane na Mungu. Haleluya. Watu wengi wameokoka lakini hawataki kukubaliana na Mungu. Wanaambiwa wacha hii, wanasema hii ni ukoo wetu. Wacha hii, hii ni ukoo wetu. Wacha hii, hii ni ukoo wetu. Kama mzee mwingine walikuwa wamezaliwa sijui 13, sijui 10 na ngapi. Ndipo sikia habari hii ya madhabahu, yeye anasema hani nasiwonekere. Nesiwonekere, eh? Na huoni madhabahu? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanafurahia madhabahu. Maisha eh? Kuna watu wanafurahia hata umpige na nyundo, anasema hata hiyo nyundo yako unafanya kazi bure. Utanipiga na utaniwacha hapa hapa. Maana yale madhabahu kuna wengi waliingizwa na wakaingia na wakakubali. Kama boma ingine niliendaga mahali wanaweka na cheese kafu iranda na hababaiki. Bwana sasa cheese sita. Nasema afadhali nishaenda u rosere kando msama gunia kapango. Nini? Kwako tewa hiyo ni miaka 10 na hiyo ni miaka mfungati na hiyo ni miaka 5 na hiyo asini miaka ngapi? Umo kama demu o kando wanastuka. Kuna watu wanapata mateso na madhabahu lakini wamefurahia. Bwana asifiwe sana. Eta beka sitandoni kila mtu akana igune lazisha kindo isha mchele kilo ikana uko na shidaki na mafuta. Sasa hebu ruhusi igunia yasimamishwa ikana na mtungi wa lita 10 ati ni msaada. Ni msaada, lakini yeye anajua kwamba ni kitu gani. Kuna madhabahu zinazungumza ndani yake. Kuna madhabahu zinazungumza ndani ya ile ukoo. Kuna madhabahu yeye mwenyewe anazozijua. Na madhabahu haiwezi kuja kuvunjika hapa hata siku moja tunavunja madhabahu na inaenda.
Usikize neno la Mungu. Nikianza kupata ushuhuda wa yule mama alikuwa anashuhudia. Mwenye alianza hapa, alianza wewe umemaliza miezi mingapi hapa sasa? Mwaka ngapi? Mwaka wa tatu. Sasa ndio miaka 2. Bwana Yesu sana. Miaka 2 hakuna mtu anakujua huyo Mungu wako. Haleluya. Na anakuja asubuhi, jioni, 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 Thursday, Tuesday, Sunday, na hakuna mtu anakujua huyo Mungu wako. Bwana Yesu sana. Paka unaambiwa hai kwenda kilola hono. Vele saro sekwa iwo bwana. Tapigwa mdomo. Vele kwa malombi ni kama akikubonyera. Maana wanaulizaga hivi. Vele mimi mwana ni kama akikuko nayo saro kwenda kwa apostol. Hawajui madhabahu kuikatakata. Inasemaje? Kukatakata ni wanafikiri ilikata safari moja. Alafu tu urudi nyuma sasa. Tunarudi hapo hapo sasa. Alipoendelea, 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 alipoendelea mpaka Mungu akafanya muujiza kwa mama. Tumevunja madhabahu hapa, tunasema kuna miti inasumbua watu. Wenda kuka mkeku kwai. Osikira kaka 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 kaka. Hai kwa ile nasha Yesu wale niki. Na boom. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa alikuja kuuliza vile moyo wako kwa endaha. Senya kana kama lombi kwenda kila siku na monieje. Bwana asifiwe sana. Na mimi nipele. Hai, alipokuja hapa, yeye anapenda ataki kukaa huko. Anakuja hapa Thursday na Tuesday. Wanaketi hapa. Mama he, unajua nini? Hapo madhabahu ni bwana hapa. Hai. Yesu bwana wako he. Tunamwambia Bwana. Tunafundisha, tunaomba basi Mungu anafungua watoto. Hata mwana baba usekunda hata unuone he. Bwana asifiwe sana. Tulipoendelea kwamba si kijana ametulia. Ametulia. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu lazima uelewe kitu kinachozungumza. Kama hutazungumza kinyume cha hiyo maneno, ile vitu itabaki pale pale. Lazima wewe mwenyewe, sitaki mambo ya madhabahu ya ukoo wetu. Mungu umenitoa, simama na mimi. Mungu sasa simama na wewe. Haleluya. Maana madhabahu yako hivi iking'ang'ana na wewe, kama ulikuwa kazini umefanya kazi, umesomesha watoto, sasa inaingilia kwa watoto. Sasa watoto hawatakujua hata kama wako na magari. Wewe mdumia klambo chini. Ah, we mzee na wewe. Kwani ulikula pension ikaisha? Kwa sekadadi. Nashida mshomeshere na roho mnishindeka na deni hayo shauri yako wana. Nge ya mefini. Hapana nimsikia laana. Utawacha laana, utawachia laana gani? Wewe ndio utateseka. Bwana asifiwe sana. Ambapo inatakiwa ukifika miaka, mimi wanaeleza watu, ukifika miaka 45, 45 kwenda hapo juu, lazima kama unataka kujua kama kuna mlango wa baraka zako, hata mwana wanda ukalima kibarua mtingini atakuletea hata kasukari robo. Jua sasa hiyo income itaingia, lakini kama haitaingia utashangaa, itakuwa ni kavu. Aini Bwana sio sana. Pengine hata uko na kama na mchana. Mami, hivi pini yako ni nzuri. Siku ile unaona amekuletea Unanipata? Sasa hiyo mlango iko wa lakini kabona kusene kwa kilambo chingi manya iko kindo kuna madhabahu iko mbaya sana. Leka kiomi. Lakini si kama mnanielewa? Na mimi wanafundisha watu kulingana na vile maisha inaenda. Kuna mjukuu yangu hapa alikuwa anapitiaga hapa. Bwana Yesu. Alikuwa anapita hapa naenda undanya, hata akikuja kwenu naweza maliza siku ngapi. Lakini wakati siku moja tunavunja madhabahu hapa, tunavunja madhabahu kutoa wajukuu sasa. Tulitoa watoto. Mimi niko na wajukuu. Kubeba wajukuu bado navyo nao. Ilipovunjika ile boma mahali watoto walikuwa wamefungiwa wajukuu. Mjukuu apocha na nikate sijui nilinga. Niko hunda nyine sikira. Baba, nani huyu? Wakaniambia ni mimi nimekuja niko kanisani. Ai, mwana uko kiniwanga. Baba use. Baba uchilaga. Yaani hata hanijui. Na baba mambo yako ya Yesu Yesu hata. Lakini tulipovunja madhabahu mpaka watakujua. Sio kama unanielewa? Na ukivunja madhabahu kama unatatizana na watoto, ikishavunjika watoto watakujua. Haleluya. Watoto watafanya nini? Watakujua. Manake chiko kilambo chibikwa. Ai. Si ashera. Haleluya. Kuna kitu huwa kinawekwa. Sasa wewe hutasomeka ni mama fulani. Gara kwa bangu amekirika kwa bangu ya Eliza. Sasa kuko tunasha kwa bangu gani? Christina basi. Bela mwana ushamko bangu wa Christina. Hechi. Hechi kwani kumdabana no. Hai. Nabe kote ushamko bangu wa Christina okwa. Bwana sasa. Na hivyo ni mtoto wako. Sio unanipata? Maana yeye ameshaondolewa katika register yako. Mpaka ile ukuta ivunjike. Kisha vunjika niko chabe. Wacha sasa Pela no kochega hicho haiyatami. Mekiri kwa kwani wewe nani? Bwana sasa yana kwani wewe nani? Hai kwani wewe na sani wewe ngoreka una mekiri kwa hai uko mtu ochegea kambanga Christina. Ai shauri yako bwana hiyo ngako. Anapi ile ukuta imefanya nini? Imevunjika. Bwana asifiwe sana. Sio kama ninazungumza na mtu. Wacha nikwambie siri. Unaona wale watu wanafanyaga kazi na wako na pesa na hawakujagi nyumbani. Kwa sababu gani? Wakishatoka, wakishafika pale, imeshachukuliwa mchanga. Wataenda wajenge ukuta, basi na izungumzio na iweko. Hata kama unafuata lifu ya miezi mitatu. Ndio watu wanachukuaga ofu na zile nini zake mpaka siku hata miezi mitatu. Huji nyumbani. Kwanza ngenda kwenda kwenye kampuni kwenda kugoda ndiye kuna munne kekindu. Kibarua. Vile abonde kugala haya ta. Vile nikala na shida hii ganu. Na hii mtu hana shida. Bwana asifiwe sana. Hana shida. Ni kwa sababu hajajua kwamba kuna madhabahu imesimama kinyume chake. Halo.
Hello.
Siku moja nataka kuja nyumbani. Na mimi nikamuuliza Mungu, ni kitu gani nikisikia kwenda nyumbani nasikia ugumu nini? Nikachukua nafasi ya kumuuliza Mungu. Kuja kuangalia ni ukuta mkubwa zaidi ya ukuta ya jela, inakuwa fiti 20, hiyo ni kama fiti 40, hata ndio kuona kuibu mwisho. Basi Mungu akaniambia hii ndio ukuta ambayo inakufanya usiende nyumbani. Wewe maana unawasumbua. Haleluya. Nikaingia kwa maombi na kuvunja. Vile vile mimi unaona vile unakanyaga hivi na kukata hivi. Unafanya kazi kubwa sana ya shetani, unamtesa sana. Haleluya. Hakuna kitu ambacho wewe ni mradi tu umechukua panga unakata unakata. Nikabomoa na nyundo, nikabomoa na nyundo. Niliomba zaidi ya miaka, ilipofika miaka 10 ndio Mungu akanipatia maono. Kaniambia ile ukuta imefanya nini? Imevunjika kabisa. Na nikiangalia hivi naona nyumba ya kwetu, naona nyumba ya babangu mkubwa, naona hai. Na unajua ilikuwa haionekani. Ama upewe maono uletwe sikoni ni hapa. Ufike pale darajani pengine ndio umeshukia, maana gari hapo kwa mlima haitasimama. Lakini hutaona hizi nyumba. Wewe unafikiri umeweka ukuta kiasi gani? Eh? Sasa watu wengi saa nyingine wanang'ang'ana ati nirudishe nyota. Bwana asifiwe sana. Hata kama nitakurudishia nyota na uko katika ile ukuta, ile nyota yako itafanya hakuna kazi inafanya. Utafanya kazi Nairobi na utazekea Nairobi. Nyaba ya chimuneko kwa sako bwana, nevisera mpaka tukusha hapo. Bwana asifiwe sana. Watu wanapenda hizo sako lakini mtaii nazo. Ndio unaona watu wengine wako hapa hapa Mombasa anakataa kuja nyumbani. Haini chine kasako wone kwa sako nisine shilingi. Kwa sako. Eh? Niko kwa sako sina shilingi bwana. Aba seko na seko sako nyabo basi. Vele bwana ndiye kugalata kanda kindo kilingo chingi cha manga. Hana haja. Lakini ni kwa sababu amefanya nini? Bwana asifiwe sana. Nilikuwa kwa sababu huyo dada leo hajakuja. Mzee amemaliza ameretire. Wale sena kakombwa nyumba. Waneko warasmi lwa vilambo pick up ile ichwe ki. Wabe ndasina kombwa nyumba. Lele mgoso afike mzi. Hey! Tembone ganya stage na vilambo. Ndio ufiki he. Basi ya kumlola. Wako ngosena ukande hii. Kombo staff room yake kabisa. Vela bona chikwabya kala haya ta. Eni siko na mpango unge kala. Nechikwartai yabo hai. Tasha mzinye takaya bana bana. Na si hata hajajenga. Yeye amezoea. Ni ukuta ilijengwa. Okay, dacha dabona malombi. Wacha. Mtu afuma boru sejwanda shoroni. El kabasa inya bandobe kabila simu sabunyanya. Hai, hola mugosi oyo wa. Wacha hata ndione fa. Eh? Bwana asifiwe sana. Sasa yale madhabahu hayo na yeye hakutaka ivunjwe. Cheko kilambo ketimu kwa daka bado mbeu. Kwa kuna kuwe Mombasa. Na Mombasa kazi ya siri. Aiba. Bwana sasa Mombasa kazi ilisha. Haya, moyo wako oka na karumu katingini na oko na vai. Bwana sasa. Haya. Uzoro sasa mwamba umkaa Goma moyo kwa ona kile ai mwana neza ya nazi.
Kule na kitu
Na kindo ile nini mbazi. Bwana asifiwe sana. Nashika mnyambo hapo. Wasa ya nazi.
Nakona ndipo we babu. Babu usichipikishe baridi, ingia kwa nyumba. Utateka. Oza ya nice. Waza sida za kwa dungo chumbini sawa sawa. Why? Na unajua kitu kinachomtesa ni madhabahu. Mtu akona watoto wakubwa wakubwa bembeka na magari lakini Ramzera kitu yanango kitu. Roho ya maskini ya miege. Mwege ukumbande ukunde. Bwaga maisha mjima loli. Takwacha kwako huo. Ndi mwana neshikwacha mzingwa. Munimetea. Mwana chumbi usi. Tairomba zingamnde mwana ne. Pakadende boy. Ama undanyikira dende zizika.
Maguruya.
Eh? Oi. Wore wabaki wakaborum. Akwende kubesikira mbeu. Ayata. Wema bwana kimunisu waso. Wasika vamana na wacha bwana wangira kintu. Sabata ichi wachibonya sejinchizi wangira hii ya chilu na ya blue. Abo abo. Anakuwa nifia kugoma. Nesika kintu pesa zako nelisika Mombasa nishikwa beni mane. Tawa hai sikana na komala kuna giga rina. Vile mwana ufumanya ao denda kutwale uo. Hata mndu yo enda kula hao pengine daye. Danda zikana mbubenyesa hao. Eri chakaba saisana. Halo. Ngani kwa beni mwana ai wala mgoso acha sino acha na maguma dubana. Sena dede da hai. Okosa sabu. Wafika kwa mimi mwana wa nyoshe chakela na kintu numbers. Yewo sindalomba mbazi nyane ndovu ramrira kabisa. Lakini nilipochunguza nikaona madhabahu hii imetesa watu wengi sana. Wanaona kama kina wale kina mabrother, hai abasha balikuwa ngasha. Abe kimpuna ndio walikuwa ngasha. Hai ni Monica. Na watu wamejenga ligogo la nyumba. Hai ni Monica famsiwe gala. Mwanenja manyindo. Na hivyo alitabiri hivyo hivyo. Bale bana basai. Ini sive gala boni. Ya ndoe ndoe. Ekufochijoka ni bada haya bashabede bora ni manyindo. Akumona babangu aba akumona ngai. Makirungi su makirungi. Ndio watu walipelekwa. Bwana sasa. Sasa madhabahu hebu shomana sasa.
Maana aliziondoa madhabahu za kigeni mahali pa juu, akazivunjavunja nguzo, akayakatakata maashera.
Endelea.
Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali pa juu na sanamu za jua. Ufalme ukastarehe mbele yake.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hakuna familia itakayopata amani kama kuna madhabahu zinazungumza katika ile ukoo. Haleluya. Vandu vadavangana abasabi. Hiyo niyo ika kindo challenge. Ho fulani msabi. Ho fulani sijui nini. Ho fulani. Lakini Biblia inasema kwamba Bali kuyaondoa, walipata amani. Mahali popote unakuta watu hawana amani, mtu na mkande hawasalimiani, mwana na mkamruna hawasalimiani, mtoto na mtoto wake hawasalimiani, bibi na bwana hawasalimiani. Kama zile nyumba zile za milango mbili, mkawafumilia na mnyango wa imbili, ndio mno mwana fuma na mnyango wa nyuma. Bwana sasa. Na hivyo ujue hao watu wamezaa watoto, wako na wajukuu, na pengine Mungu amewabariki baraka nyingi katika boma, lakini zile baraka haziwezi kufanya kazi kwa sababu kuna madhabahu inazungumza. Haleluya. Biblia inasema kwamba yale madhabahu yalipokuwako hakuna starehe ilionekana. Watu walikuwa na shida. Madhabahu za milimani za wapi zilitesa watu, lakini wakati zile madhabahu watu wakafanya nini? Wakastarehe. Sere ikangia. Haleluya. Sasa kwa hivyo tutapata amani kama hizi madhabahu zimeanguka. Kama hazijaanguka hakuna chochote. Dada kalia naga, hai bwana uko kazi. Bwana bwana. Hai bwana ubwana, lakini hakuna kitu. Huyu alikubaliana na Mungu akaondoa madhabahu ya kigeni. Na ni watu wangapi walio na madhabahu ya kigeni katika boma zao? Haleluya. Na watu wanatafuta Mungu na Mungu hawezi kupatikana kwa sababu Mungu anasikia, anaona kama hao watu hakuna chochote wanafanya. Maana akiangalia anakuta ndege ramzendeka kimusi. Ikifika Disemba mnachinja ng'ombe. Kiangalia mnaomba mnafunga na kuomba, ukiangalia mumanga kwa kimusi. Ngogo ni mabefuga na gomburi. Ngogo ni mabefuga na ng'ombe. Ngogo ni mabefuga na watu wekepusi kwende. Kama pale tuliendaga nakuta mapanya wengi kweli. Na hizo panya si ati zinakula kitu, na beseni ya nguvuto ndio nishavindu. Bwana asifiwe sana. Hata uweke ile dawa kali hazikuli. Kwanza yuko mimi iko na mkomba kwa choko ya nyoche ni itangulia. Hata kama ulikuwa umeweka umetega hakuna. Ilisha katarebe ndio kuya. Bwana asifiwe sana. Sasa kama hutavunja madhabahu kwa dateseka. Ngungu nyisefwa hata uweke dawa tu ina hata uchanganye hakuna. Ilo ni madhabahu. Haleluya. Kuna panya, panya zinakula mpaka vijiko. Ani? Kwa sababu ile ndugu yetu hajakuja leo. Ningekuambia zilikula mpaka vijiko, zilikula mpaka sufuria. Mimi nakufundisha mambo ya madhabahu, uelewe. Hata Malaba, mimi nilikuwa huko Malaba, zilikula mpaka sufuria. Hata uache unga hapo, uache chakula tena, hata uache huko samaki nyingi. Mapanya wanapenda samaki, hata uweke samaki mbuta hapo haikuli, pia nuka sufuria. Tena sufuria si zile nyepesi, ilishara chuma. Na yani inatoboa mpaka irudi ipite kwa hiyo shimo. Yaani kuhakikisha kwamba imetoboa. Bwana asifiwe sana. Si kitu rahisi. Unaposikia watu wanawafundisha mambo ya madhabahu, madhabahu lazima uelewe. Wewe unakuta kama hutavunja hizo madhabahu itaingilia huko. Na kama hakuna madhabahu za zile madhabahu, kama kwenu hutavunja madhabahu, walio na madhabahu za kwenu za ukoo wenu ndio chashaga kwako. Kuna watu wamefuga manyoka na nyoka waliziwachia msituni, banduye kimbia na kocha Mombasa, waliziwacha hapa nyumbani. Kwani unafikiri zitakula wapi?
Bwana asifiwe sana. Zitakula wapi? Zitakula kwako. Na zitakuja kula kwako kwa sababu kuna pointi ya hao. Hebu endelea hapo chini.
Akajenga miji yenye maboma katika Yuda, kwa kuwa nchi ilikuwa imestarehe, wala hakuwa na vita miaka ile, kwa sababu Bwana ameistarehesha. Naye akamwambia Yuda, na tuijenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na milango na makomeo, nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumemtafuta Bwana Mungu wetu, naam, tumemtafuta naye amestarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa. Naye Asa alikuwa na jeshi waliochukua ngao na mikuki katika Yuda 300,000 na katika Benyamini wenye kuchukua vigao na kupinda upinde 280,000. Hao wote walikuwa mashujaa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Wakati amani inapokuwa, haleluya, ni kujitayarisha hata kama hakuna vita. Sio kama mnanipata? Wakati unaona kuna amani, hapo ndio unatakiwa upate nafasi ya kuingia kwa maombi na umtafute Mungu na umjue Mungu vizuri na ujue nguvu ya Mungu vizuri na ujue nguvu ya kupigana na adui. Haleluya. Hadiposa unakuta saa hii kanisa watu wakienda wakiombewa magonjwa yakiisha, hawaombi, wanalala. Haleluya. Hawana nafasi ya kutafuta Mungu maana kuna amani. Lakini nataka nikuamshe na nikuchallenge. Wakati unaona kwamba kuna amani, kuna watu wanapanga njama kinyume cha maisha yako. Haleluya. Wakati wanaangalia wanakuta kuna ng'ombe inachikamuliwa pale, kuna watu pale wanapanga, hii ng'ombe aliipata vipi? Dede kora nduka nduka iya na ng'ombe, hii ng'ombe aipata bada. Halo. Wakati unapokaa na watoto mnacheka, hata mnacheka mnacheka mpaka bandu vikote vele mwache wana wangenyi. Jua kwamba wakati huo ndio kuna vita. Hata kama kwako kunaonekana kuna amani, lakini pande ile wamejipanga. Hapa ndio Mungu anasema wakajipanga wakakosa. Tutashuka hapo chini ndio uone hawa watu vile wanafanya. Haleluya. Wanapokuona unakuja hapa, usifikiri wamelala. Haleluya. Hata kama waliweka mitego na wakaruka wakaruka, ukaruka ukaruka na ukashinda, sekema nyabenda kalala. Haleluya. Maana watu wengi wakiokoka wanaendaga wanalala. Hai na horie bana numcha ele niki nisifananisha na Yesu. Haleluya. Kama ningekuwa ni mtu wa kulala, mimi wanaeleza watu hii huduma ungeiona. Miujiza ile Mungu amenifanyia, kama ile nyumba ilipigwa na radi huko Western ikaungua yote na vikachanga pesa vikangera bede vikaifungera bede kieki. Bwana asifiwe sana. Na nikasema kwa sababu nimeshinda hiyo, as Mungu wako hiyo. Hawalali. Haleluya. Usifikiri wanalala. Wanakuwa usiku na mchana wanakuremote. Paka wanakuja, hata unaweza kuja ukakaa kwako mwezi mmoja. Wewe acha kutesea kulima. Sasa watakuja. Wanataka kujua unaombaga namna gani. Pele kaka lomba kwa kumba kuliko chingi lumi. Wanacheza nao watu. Wanacheza sana. Hao watu si watu rahisi. Wanakuona vile umeenda na vile walikutega na umeruka. Usifikiri wao wamelala.
Hebu shomana isakuona.
Kisha akatoka juu yao Zera Mkushi mwenye jeshi elfu elfu na magari 300, akaja Maresha, akatoka Asa amlaki. Wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefatha. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye na kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Atusaidie, utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Kubona kwa bendelea kumanya veko bandu wabefunga na kulomba nikusekendelea. Haleluya. Maana watu wengi hawaelewi. Hata kama ni biashara unafanya, vicha visigane. Hai. Pele mko alomba dada. Pele bado kwa wake ndani sasa kwa mko sura shamba ndushu. Maana ndio wanauliza wanasema yule mzee, yule mzee. Ya mimi sitakubembeleza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Paka nikunje mtu wa ngongo. Ngo kumanya Mulungu ni Mulungu. Mimi sikubembelezwa na Mungu. Haleluya. Unajua tumetoka mahali pa kubembelezwa. Wekele la mkono kuma kaba na chuo, kaba na mfagio, kudunga chumbi, kudunga shwiki na peporeka anyasha. Sema makirika.
Na mafuta mbovu. Tungo mafuta mbovu.
Tumepitia mbali. Dungo mafuta. Na kusero seketa kwanza. Mere malombi. Dungo mafuta mpaka kichumbwa kabisa na kusero tulie kwanza. Sikile sehiro deda. Tulia. Katika sheripe bonderi nderi enda. Kwa tulia bodu. Sasa watu wanatafuta Mungu. Mungu alida tena ingine hata haikuwagi ni oil, ni ile nini mafuta uto. Sasa mafuta uto tu inajazwa pale na wekwa ile ceiling ya nini ya olive oil basi. Wale manyani olive oil. Wale wale tuko milimani. Tuma 2,000 tukuletee chupa ya olive oil na mshumaa. Bwana asifiwe sana. Ndio unapopigana vita, unapoona hapo, unajua wamekuwa wamestarehe kabisa, wakaona hakuna chochote, ni haleluya tu, kushana kunywa na kufua nguo na kuanika na kubadilisha. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu alipoendelea hivyo, aliendelea kujenga miji hapo nyuma. Lakini nyuma yake akakuja kukuta kuna watu wamefanya nini? Wamejipanga, wanataka kumpiga vita. Haleluya. Sasa kama umestarehe ukabona nikumesha kwa mchongo, ukabona hata yani kwa kasawa, hata saa nyingine hata hutaki kuomba, kupanda tu kwa kitanda macha ucha kwa nani kwa sindisha ncha. Haleluya. Amina. Nurako zi jua hivyo ndio kuna vita. Unanipata? Wakati unapokuwa huelewi, hapo ndio kuna vita. Manake oho kumanyege oho mndu mwenu mwandu abyalona oho. Sio kama unanipata? Ndio mimi wanacheka. Mtu akishaleta mwenzake hapa mwingine, nani wareda mgenyi wake hapa?
Wewe kanda kaketishwa ndu. Ndio mimi wanaambia watu, kama unaleta mtu wewe umejiani. Maana mizimu ya dakema ola kwa tisoka mrodu pamwenja kwa apostol. Wajasikia mizimu ikipiga ndufu. Mtu asoka bandu, wadimeri bandu. Na Yesu wakati alipokuwa anafundisha alisema nini? Nendeni mfungue huyo mwanapunda na mkakotela mseme Bwana Yesu ana haja na. Sasa watu hawataki kufunguliwa kwa sababu ile ilikuwa ni madhabahu zao. Bwana asifiwe sana. Tunarudi pale nyuma hapo, tunaenda hapo mbele. Sasa Asa, hebu mstari wa kuanzia 12.
Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, nao wengi wakaanguka na Wakushi hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana na mbele za jeshi lake, na hao wakachukua mateka mengi sana. Wakaipiga miji yote kando kando ya Gerari, maana hofu ya Bwana ikawajia, nao wakaiteka nyara miji yote, kwa maana zilikuwamo ndani yake nyara nyingi mno. Wakazipiga pia hema za ng'ombe, wakachukua kondoo wengi na ngamia, wakarudi Yerusalemu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati tunapoenda vita, haleluya, watu wamejipanga. Unajua wamejipanga kwa sababu wako na ng'ombe zetu. Haleluya. Wamejipanga kwa sababu wako na ngamia zetu. Wamejipanga kwa sababu wako na pesa zetu. Wamejipanga kwa sababu wako na mashamba yetu. Nataka upate ufunuo hapo. Lakini Biblia inasema kwamba wale watu wa Mungu walipoenda kupigana na wao walikimbia na wakawacha, na wote wakaacha nao na wakarudi nao Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mtu wa Mungu, wamejipanga, maana wamene kukusoka ngera ni ng'ombe, wamene kukusoka ngera ni mariba, hawana, huna maziwa, so wanajipanga usije kuwanyang'anya. Sasa Bwana akawapatia nguvu. Bwana amewapatia watu wa Mungu nguvu na mamlaka ya kuamrisha zile vitu ameenda navyo wafanye nini? Waviwachilie. Kama ni masomo ya watoto walienda nayo wawachilie. Haleluya. Kama ni akili walioenda nayo ya watoto, kama ni akili yako walienda nayo, kama ni maono walienda nayo, Mungu aweze kukupatia nguvu na uende ukakomboe kila kitu walichoenda nayo. Biblia inasema kwamba walipofika pale walikimbia, wakawacha watu wa Mungu, wakachukua zile vitu na wakarudi navyo Yerusalemu. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, usikia Yerusalemu, watu wa Mungu si watu maskini. Haleluya. Lakini utajiri hawezi kuja kama huna neno la Mungu na kulielewa. Hiyo ndio shida. Ndio shida ya watu wengi. Wanataka baraka zile za haraka. Pokea, pokea magari. Hata hapo kusema kwa vika igari ndekune, kwa kune igari. Bwana sasa. Mpaka ukuwe na maono ya gari. Usijue hata kama umebarikiwa gari. Gari hizo lalaga isake. Nanisha. Lawa ndoke mwangaza. Bwana sasa.
Amen.
Sasa kuna baraka ambazo utabarikiwa lakini za kukujutisha. Kama nilionaga pale ingine tulitembeaga sehemu za nini za Verugo. Mzi wake mtu saugo mzi wake kwa kangasha. Ganesha chalala. Wajibika kinogera kakuna mwembe. Sheudu kilone maembe vilole fika barika. Sasa fa asara kwa nani? Bwana sasa. Sasa sisi Mungu atubariki na atuinue, lakini tulete vitu mpaka Yerusalemu. Ha? So Kusigai na isigani kwa mwangu. Na isigani kwa mti wapo na shida hiyo. Kwa mama nyabatu. Bwana Yesu sana. Si ndio ndugu mwingine amenunua gari, haja kunda bwana kunilombie. Ishikari bwana na vyalo kwa sana. Nabii kaulize ndugu. Kwa kunda kumanya msabo. Yeah. Kwa mtankamanya niki. Oh. Bwana Yesu. Mambo inafanyika. Yeah. Kwani gari kwa shika haina shika dinia. Elfu mao. Okuwa mayanya kuzo. Ai wabia kuchia tai. Sena ya imbizo. Ai. Ndugu nanu ai nichi ni mambo. Hapo kile bonye malombi. Kumdukene gari kumgalisha. Nomono sina cha malombi. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alikuwa amezungumza. Sasa usipojua Injili wala wanaona bantu. Maana Yesu alisema adui wako ni nyumbani kwa Mungu. Sasa Yesu alikuwa ameshajua kila kitu. Sasa kaka kusele lo Injili tukaenda kabana mali. Tapeno oshinda hinja kisirani. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye hakulijua na mtoto wake alipoingia ndio akajua mbishana insha muda wana. Hayo wasukusika hayo maonge gari choma mao ngia ingiza dini. Ai tabile kwa mara malombi Samaria mzini kwa timeta kakureda. Hai ndiko shida ngama geti. Imbe kwa chekwe gari hai yende ngama. Ishini hivi kabisa. Ishida shilombelo. Sasa hasara ni kwa nani? Bwana asifiwe sana. Hasara ni kwako. Sasa usipomjua Mungu, vita wakashinda na wakabeba kila kitu na wakarudi nacho Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe ukubali kutoa vitu. Ni kung'ang'ana. Haleluya. Si kulala, ni kung'ang'ana. Kabona ng'ombe iseko kuvunje, kabona kukona isene mariba kuvunje mariba. Maana wamejipanga usiende na maziwa. Mizimu ya kubali ng'ombe heyo lakini na wadia mariba. Bwana asifiwe sana. Ngela ni biashara heyo lakini sikupati wateja. Sio kama unanipata. Sasa ni wewe ung'ang'ane awachilie kila kitu. Tusimame. Lakini Mungu akasema kwa sababu ya uwezo wake alienda na wale watumishi wakateka kila kitu, wakaleta ng'ombe, wakaleta farasi, wakaleta makondoo, wakaleta mapunda, wakazirudisha Yerusalemu. Mwambie Bwana kitu, zungumza na Bwana. Asante takatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Wacha Mungu ukatawale na ukatende maajabu. Kuna wale watu wako mbali na wako karibu. Baba, nawachilia uwezo, nawachilia nguvu za uwezo wako Baba, katika jina la Yesu. Wale wako manyumbani nawachilia nguvu ya Mungu. Bwana, ukaokoe watu wako, ukafungue watu wako Baba, wameteseka kwa miaka mingi. Kuna wale wako vitandani miaka mingi Baba, nawachilia uponyaji. Kuna wale wanaoteseka na magonjwa ya kuumwa na matumbo, nawachilia uponyaji katika jina la Yesu. Kuna wale wanalia hata wanafungwa na manyororo, nawachilia uponyaji wao. Nakemea kila magonjwa, kila aina zote za mapepo, maroho zote za mizimu, magonjwa yote ambayo Baba yako ndani yao, nawachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Kuna wale wamekosa pesa ya kupeleka watoto shule, wanateswa na madeni, na waachilia nguvu ya Mungu ya uponyaji wao, uponyaji wa mifuko yao, uponyaji wa biashara zao, uponyaji wa maisha yao, uponyaji wa nyumba zao, uponyaji wa mifugo zao. Baba, katika jina la Yesu, umesema maadui walipozunguka, wewe ulikuwa ni Mungu peke yake. Baba, katika jina la Yesu, tunaingia sasa kiroho, wale waliojipanga kupigana na sisi, tunachukua kila kitu chetu walichochukua katika jina la Yesu Kristo. Tunachukua manyumba yetu, tunachukua afya yetu, tunachukua akili za watoto, tunachukua kila kitu yetu walioenda nayo, tunachukua hata amani yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, kuna wale wanatafuta kazi, kuna wale wametuma application, kuna wale wanahitaji mavisa. Baba, ukawaachilie katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu. Baba, tunasema asante kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba.